Pale ndio wakaanza kunipiga mimi risasi hapo hapo hapo. Huyu jamaa anajulikana pale yeye natoka, kila mara yeye ananiwinda kama mnyama. Niwaambie yeye, Mungu iko, Mungu iko, na sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Sasa tumesema siku ya Jumatano, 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 mko tayari? Haya, haya, vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Sawa sawa, vijana, leo tuliamua kuhisi vile wananchi wa kawaida wanahisi kila siku. Nimetoka nyumbani, nimetembea na mguu mpaka stendi ya matatu, nikanunua gazeti, nikaingia ndani ya matatu kutoka kule upande ya Ngong, tukaja moja kwa moja Karen, Dagoretti mpaka hapa ndani ndani town mwenyewe. Waliniambia ati kila siku kutoka Ngong hadi town hapa unalipa shilingi 150, kurudi 150, kila siku ni shilingi 300. Wakaniambia unga 250, sukari karibu 500. Wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule, haya yote. Kwa hivyo imekuwa adimu sana. Akaniambia mimi amechoka, amechoka, mmechoka, mmechoka. Nikaenda pale, nikatoka, nikaenda pangine wakapanguzia mimi viatu pale, alafu nikaenda pale kutoa heshima kwa marehemu Tom Mboya. Kisha nikaenda nikatoa heshima kwa marehemu Dedan Kimathi. Alafu sasa wamama walialika hapa chakula ya asubuhi, breakfast, ambapo mama wanajiita ni matractors, tinga tinga, mama wa tinga tinga. Hao ndio wamenilisha hapa siku ya leo, wanipatia mimi ile chakula ya asubuhi ili niwe na nguvu sana. Sawa sawa. Sasa neno ni moja peke yake. Siku ile ya Ijumaa, shukrani sana kwenu nyote, shukrani sana sana kwenu kwa Wakenya wote, mulijitokeza, mulijitokeza mkaonyesha ujasiri, ukakamavu wa kusema nyinyi mko tayari, sio? Tukaja na wao hapa mpaka hapa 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 katika town pale, ndio wakaanza kunipiga mimi risasi hapo hapo hapo, huyo jamaa. Sasa huyu jamaa anajulikana pale yeye natoka, kila mara yeye ananiwinda kama mnyama. Niwaambie yeye, Mungu iko, Mungu iko, na sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Sasa tumesema siku ya Jumatano, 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 mko tayari? Mko tayari? Tumesema sisi si majambazi, Sisi vilevile sio wote ambao wanataka ugomvi kwa sababu ya ugomvi. Tunafanya kila kitu, tunafanya na sababu. Tumesema Wakenya wana sababu. Pili, Wakenya wana nia. Tatu, Wakenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko hali ya maisha yao, sivyo? Gharama maisha imepanda. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi, punda imechoka. Amekataa kusikia mambo ya finance bill mpaka itolewe, sio? Pili, tulimwambia mambo ya sava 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 sava. Tatu, mambo ya IEBC, IEBC. Nne, mambo ya vyama, kununua wabunge wetu, kununua wabunge wetu na MCAs mpaka ikome, sawa sawa. Sasa tutasanya masahihi milioni 15, 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari kuweka sahihi? Kuweka sahihi ili isionekane ya kwamba Raila anaongea tu peke yake, lakini ana watu nyuma yake. Nataka kila mtu aweke sahihi yake. Wale mahaslas wote waliongea juu ya mambo ya mahaslas, mama mboga, mama mboga, jua kali, jua kali, maseremala na kadhalika, sio? Sasa wao wote wamesahaulika. Kwa hivyo tuko pamoja, si mko pamoja? Vijana, mko tayari? Mko tayari? Nione mkono, nione mkono, mkono, mkono.
Salamia assembly, assembly.